Subscribe Mwananchi Digital.
Jeshi la polisi mkoa wa Katavi linamshikilia Alfan Mlewa mwenye umri wa miaka 28, mkazi wa kitongoji cha Mnyagala A wilaya ya Tanganyika, akituhumiwa kumkata na kitu chenye ncha kali mtoto wake Bahati mwenye umri wa miaka 3, kisha naye kujichoma tumboni na utumbo wake kutoka nje baada ya kuwaona polisi. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Katavi ACP Benjamin Kuzaga amesema tukio hilo limetokea Mei 8 mwaka 2020 majira ya saa 1 usiku.
Bahati Alfani mwenye umri wa miaka 3 amejeruhiwa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali sehemu ya shingoni na mtuhumiwa ambaye anaitwa Alfan Mlewa mwenye umri wa miaka 28 ambaye ni baba mzazi wa mtoto huyu. Mtuhumiwa huyu mbinu aliyotumia alimchukua mhanga ambaye ni huyu mtoto na kuondoka naye wakati mama yake akiwa ameenda kwenye shughuli zingine, na baada ya kumchukua hapo nyumbani na kuondoka naye kwenda sehemu ambayo haikujulikana kwa wakati huo, alikwenda na akamjeruhi kwa kumkata na kitu chenye ncha kali sehemu mbalimbali za mwili.
Hata hivyo, amesema kutokana na operesheni inayoendelea dhidi ya watuhumiwa wa mauaji na makosa mengine kikanda, wamefanikiwa kumkamata mtuhumiwa Mei 9.
Baada ya kufika kule, mtoto aliweza kupatikana na kweli alikuwa katika hali mbaya, amejeruhiwa na akapelekwa hospitalini, lakini msako mkali uliendelea na ndipo tuliweza kumbaini tena huyu baba mzazi huyu mzee Alfani Mlewa akiwa amejificha polini, lakini wakati huo na yeye baada ya kuona jeshi la polisi linamkaribia aliweza kujijeruhi kwa kujichoma na kitu chenye ncha kali sehemu ya tumbo na utumbo wake ukatoka nje. Na yeye tumemkamata, tumemwaisha katika kituo cha afya akapata huduma ya kwanza, lakini kwa sasa hivi yuko katika hospitali ya mkoa kwa matibabu. Tunaendelea kumshikilia na mahojiano yanafanyika ili tuweze kujua kwa nini alifanya kitendo hicho cha kumjeruhi mtoto na dai kumsababishia maumivu makali.
Subscribe Mwananchi Digital.